Naomba kuanzia muda huu usinitafute kabisa, unikome na iwe mwisho. Nilimjibu. Shida nini babe? Babe, kuna nini? Sikujibu meseji hiyo mpaka nikajikuta nalia peke yangu chumbani kwangu. Ndipo alipoamua kunipigia simu, lakini sikuipokea. Hamu ya kula ilipotea ghafla, huku nikiwaza nifanye nini au nichukue uamuzi gani, kwani tayari alikuwa ashaona maumbile yangu. Niliumia sana mpaka nikaenda kulala, lakini sikupata hata usingizi. Ndipo nilipoamua kuwasha tena simu yangu mara baada ya kuizima. Baada ya kuiwasha muda si mrefu, Dicky alinitumia meseji. Bebe, kwani kuna shida gani? Niambie basi kipenzi changu. Nilisoma meseji hiyo kisha nikamjibu kwa hasira. Nimeshakwambia tangia leo mimi na wewe tusijuane. Nimekufanyia nini mpaka umebadilika hivyo kipenzi changu? Kwa hiyo unajifanya hujui eh? Sijui chochote. Kwani kuna nini? Una uhusiano gani na rafiki yangu? Rafiki yako yupi? Suzy. Hapana, ni rafiki yangu tu. Kwani kafanya nini? Usinichoshe akili yangu, endelea na maisha yako. Baby, nikuhakikishie sina uhusiano wowote na Suzy. Kwani nani kakwambia? Usiku mwema. Baby. Baby please usilale, ngoja nikwambie. Yaani akili yako ni kunichezea, kumbe unipendi. Niwe mkweli, Suzy alikuwa ananitaka kimapenzi. Tena muda umepita, lakini nikawa namkatalia kabisa. Hujawahi kulala naye? Walai, sijawahi, sitoweza. Kwanza ana uzuri gani? Shepu hana, labda anamiliki komwe tu. Na leo alikuja kufanya nini? Da, hata sijui, maana simuelewi. Anataka kutugombanisha. Please baby, usiondoke, maana nitapoteza maisha kwa mawazo. Siwezi kupata mke mzuri kama wewe dunia hii. Nipo tayari kukupa chochote ili usiondoke kipenzi changu. Siwezi tena kuwa na wewe. Endelea na mkeo huyo, tuone mtafika wapi. Nisamehe basi, nimekosa, nisamehe. Nikusamehe kwa lipi wakati unadai ni rafiki yako? Nifanye nini ili uamini kuwa nakupenda babe? Au wataka nijiue kwa ajili yako ndo uamini? Niache mimi, utaniongezea machungu. Please, nami ni binadamu, naweza kuwa nimekosea, naomba unisamehe na kuhakikishia nitakupenda mpaka bahari ikauke. Nitaamini vipi kuwa humpendi Suzy? Siku nikikuweka ndani kama mke wangu, nadhani ndo utaamini kuwa nakupenda. Suzy mpaka muda huu kakwambia nini? Kwanza nishamblock, maana anataka kuvunja uhusiano wetu. Sina mawasiliano naye kwa sasa. Niliguna. Ndo ukweli babe, yaani sitaki hata kumuona. Nilikuwa namuona mtu, kumbe hamna kitu. Sorry, naomba nisaidie 50,000. Nitakutumia kwa namba gani? Nikutumie kwa namba ipi? Namba hii tunayochati nayo. Sawa, dakika 2. Sawa. Baada ya dakika kama 4 hivi, muamala wa shilingi 50,000 ulithibitishwa. Umeiona? Asante, nashukuru nimeiona. Love you baby. Nalala mie, nina usingizi. Ulale salama mahabuba wangu. Baada ya chatting hizo, Kwa mbali moyo wangu ulianza kurejea kwake, huku nikiamini Suzy anataka kuvunja penzi letu. Niliscreenshot meseji kisha nikazitunza kama kumbukumbu. Muda si mrefu nilimtext Suzy. Mbwa wewe, kuanzia leo niachie mme wangu. Kazi kujipendekeza. Kama nyege zinakusumbua nenda kajiuze. Mbwa ni wewe, mme wako yupi huyu unayemzungumzia? Akupende wewe kwa lipi? Endelea kujipendekeza, ila jua hana muda na wewe, na kama wataka ushahidi utaupata. Ushahidi wa nini? Sasa tutaona kati yangu na wewe nani anapendwa na nani anajipendekeza. Mtu mwenyewe mshamba, hujui mapenzi, akupende kwa lipi? Muda si mrefu Suzy aliposti picha status akiwa na Dicky, kisha kwa chini akaandika caption, nakupenda chibaba wangu. Anajiamini vipi mpaka anaamua kumposti status? Au anapendana kweli? Nilijiuliza, lakini sikupata jibu kwa wakati huo. Ndipo nilipoamua kumjibu. Hata ujipendekeze kivipi, hawezi kukupenda. Malaya wewe, afu akaacha mke anayejiheshimu. Nilimjibu status yake huku mapigo ya moyo yakienda kasi. Nichague lipi kati ya kuachana na Dicky au niendelee naye? Tutaona nani anapendwa kati yangu na wewe, kwa sura ipi ulionayo kama fenesi. Baada ya kusoma meseji hiyo sikujibu chochote, kwani hasira ilizidi kunipanda. Nilizima simu yangu kisha nikalala huku nikiwaza nini nifanye. Kiukweli moyo wangu haukuwa kwa Dicky hata kidogo, lakini kitendo cha kutembea na rafiki yangu kiliniuma sana, tena sana. Kesho yake asubuhi na mapema, huku jogoo wakiwa washaanza kuwika, nilishika simu yangu na kuiwasha, ndipo nilipokutana na meseji kutoka kwa Dicky. Ukiwa hewani nitafute. Bila kuchelewa nilimtumia meseji. Nipo hewani, ulikuwa unasemaje? Kabla ya yote, umeamkaje kisura wangu? Nimeamka salama. Hapo vizuri. Wafanya nini muda huu? Ndo nataka niamke. Oh. Ah. Nimekumisi sana, yaani usiku mzima sijalala hata kidogo. Nikajiuliza nikufate hata nyumbani kwako. Umenimisi kwa lipi? Ah. Yaani sauti yako nyororo, shepu lako na ngozi yako laini, kifua ndo pananimaliza kabisa nikipiga picha jinsi ulivyo. Mbona nipo kawaida? Wewe ni mzuri sana. Katika dunia hii sidhani kama kuna mwanamke mzuri kama wewe. Na yule Suzy? Jamani baby, mbona unapenda kufukua makaburi? Hayo yashaisha. Tugange yajayo. Afu mbona ananiambia kuwa unampenda? Mimi? Afu unajua nitamfanyia kitu kibaya. Sitaki mazoea naye kabisa. Sasa baby, leo unaweza kuwa na muda. Muda wa kufanya nini? Unitembelee nyumbani walau nikuone, maana najihisi kuumwa bila kukuona. Hapana, siwezi kuja kwako tena, una tabia mbaya. Jamani baby, tabia ipi tena? Kwa hiyo hujui uliotaka kunifanyia? Nilizidiwa tu baby, ila sitafanya hivyo tena. Najua nikija kwako lazima unisumbue, kwani huwezi kuniona kwa simu? Walahi sitakusumbua, afu kukuona live najisikia furaha sana.
Utaniona siku ukinioa. Jamani babe, njoo basi. Kwanza niambie nakuja kufanya nini? Tupige stori tu. Subiri nitakwambia, ila sidhani kama nitakuja. Sawa kipenzi changu, nasubiria jibu. Baada ya chatting hizo, kwa mbali nilianza kuona ananipenda sana, japo sikumpa moyo wangu wote. Mnamo mida ya saa 4 hivi, Suzy alituma picha akiwa kifuani mwa Dicky, kisha akaweka maneno, mwanamke kupendwa, umeona nimelala na mme wangu mpaka asubuhi muda huu. Niliangalia picha hiyo huku kichwa cha Suzy kikiwa hakionekani, lakini kifua kilikuwa ni cha Dicky kabisa. Kila nilipojaribu kuandika ili nimjibu, nilijikuta mikono inatetemeka na kushindwa kutype. Ina maana jana nilipoondoka kalala naye? Nilijiuliza kwa mashaka. Hakika nilizidi kuwa kwenye wakati mgumu sana, huku nikiwa sijui nichague lipi. Baada ya muda si mrefu nilimtumia picha Dicky, kisha nikaandika, hongera kwa kupata mke, kwani unanifanya kama mtoto mdogo, lakini babe, hii picha ya muda mrefu sana, afu sio mimi, atakuwa kaedit ili kunichafua. Kwa hili sitokubali, maana kazidi sana. Mbona kifua kama chako, afu umesema ya muda mrefu, ina maana hii ni picha yako? Hapana, sio yangu, ila iliwahi kutrend siku za nyuma. Sawa, lakini sijaamini. Amini, afu kifua changu hakiko hivyo. Sawa, kwa hiyo nije saa ngapi? Kuanzia saa 9 hivi nitakuwepo. Nakuja, ila sitokaa sana, dakika 15 afu naondoka. Sawa, kikubwa ni kuona kipenzi changu. Sorry, sina pesa ya nauli. Mbona nilikutumia jana? Nilikuwa nadaiwa na fundi, nilimlipa hela yake. Hapa sina chochote. Sawa, ngoja nakutumia. Baada ya dakika kama 5 hivi nilipokea muamala wa shilingi 12,000. Nishatuma, umeiona? Ndiyo, asante. Sawa, karibu. Naomba niandalie chipsi maana sijapika nyumbani. Sawa, haina shida. Baada ya chatting hizo nilienda chumbani kulala huku nikipanga jinsi gani ya kumkomesha Suzy. Mnamo mida ya saa 9 mchana nilizinduka kitandani ili nijiandae kwenda kwa Dicky, lakini moyo wangu kwa mbali ulikataa. Yes, asante kwa kusikiliza sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri kabisa inayoitwa Mapenzi ya Kukomoana. Mwandishi ni Maclaurian, nami msimuliaji wako naitwa AJ. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Simulizi na Hadithi ili uwe wa kwanza kupata simulizi na miendelezo katika kila wiki. Asante, mpaka wakati mwingine. Chao.